Wacheni wivu, tamaa.
Yeah.
Juu kuna mtu ataenda kwa client asema anataka 5000. Sasa afanye kazi ya 5000. Wewe siku unaitwa nao client ukiweka 10,000 anakwambia lakini nani si anafanyanga na ako na followers wengi kukushinda.
So you guys are radio presenters, you know, that is such an amazing job you guys are doing. So take us through the journey. How did it come about? Now, how has the journey been so far? So good.
Imekuwa interesting journey.
Yeah.
Actually tulikuwa presenters through kitu inaitwa MVPs.
Ah, okay.
Tulikam kama nini content creators, but you know God anakwaga ametu bless vizuri, you know, men with many talents, unaweza jua zingine.
Yeah.
So imekuwa journey fiti, imekuwa journey fiti, ni imekuwa process ya kulearn, kulearn from the best.
Yeah.
Imekuwa journey fiti.
Ah, that's nice. So still on that, we have so many content creators in the country right now. Now, one thing and personally I've realized content creators lack is consistency. But that's something that I apparently in a different when you guys have vibes every single time I watch you. You're so consistent with your vibes, with your content. Ni nini inawapush mkwe this consistent with the work?
Unatumomonyoka roho.
Nani anataka kutujibu hii swali? Please. Acha kuniangalia. Nini nimehappen? Nini imehappen?
Kitu ya kwanza ni God.
Yeah.
Unajua tunajua pia ametutoa alafu alituleta pamoja tufanye hii kitu. So lazima tuifa. Kitu ya pili ni vision.
Yeah.
Si kaa 3 Men Army tunataka kuwa up in the next 5, 10, 15 years.
Yeah.
Tutashinda tume create content bila shati kila siku hadi tuzeeke, una get. So hiyo vision pia inatupush tunakuwa consistent daily. Ningeshare na nyinyi hiyo vision but sasa sitamaliza.
Yeah. It's too much.
Nda preach.
I was coming to that, but tutafika tu hapo tu.
Okay.
So, you guys have been in the industry for quite some time. What would you say is the biggest challenge, two most biggest challenge enye mmeface kwa hii industry?
Monetization ya content.
Yeah.
Venye as a creative unaweza come uchukue content yako ugrab, as in uget something from it ni ngumu.
Yeah.
Lazima ucreate your own, lazima ukuwe na hustle ingine, so content ikuwe part time, as in design yenye labda upochiwe na client, vitu kaa hizo, word product, lakini si tunaweza earn do direct out of content yako. So kama kunaweza tengenezwa platform, kama kunaweza kuwa na platform yenye kama content creator ukiweka content yako unaweza wai do yako percentage yenye inafaa, at least hata kama 80, 90 direct, wase wanaweza have a good time.
Yeah. Yeah.
Alafu wivu, wivu, wivu,
Ngaza na njaa.
Njaa, wivu, tamaa
Yeah.
Factors affect.
from other content creators.
Yeah.
As in watu wako na eri nishare meme than nishare content ya Bangu Radio, na get as in kungekuwa na hiyo togetherness ya kufanya content.
Sure. True, true, yeah. Togetherness, yeah.
As in ukiangalia from the western side of Africa,
Yeah.
Eish.
watu kama wakina just Sydney
Josh Tupani, Sydney Toka,
Eish.
Talker, Nasty Black,
Nasty Black,
Eish.
ano si mara mingi utaona wakifanya content pamoja na ni jina kubwa kubwa, so ni easier for them ku enter in, yeah, kuingia international market juu ni kuna hiyo growth ya kulearn from each other,
Mr. Investor.
Each other.
unlike some other Kenyan
Ah, sema waambie tu tunawaambia.
Wait, talk to them directly.
yeah. Yeah.
Yeah.
Don't misquote me. Wacheni wivu, tamaa.
Yeah.
Juu kuna mtu ataenda kwa client asema anataka 5000. Sasa afanye kazi ya 5000. Wewe siku unaitwa nao client ukiweka 10,000 anakwambia lakini nani si anafanyanga na ako na followers wengi kukushinda.
True.
Yeah, so pia to get as in value for what you do.
You do.
Yeah.
So still on that, as Kenyans, venye tuna push that we support our own talent. People, nime realize that you're saying about content creators being there for each other. Apparently, the problem is not only the audience when you have a support. I would rather sit down and ni watch mse kama Kevin Hart than ni watch Kenyan content. So it's you. We urge pia, as much as we are urging the audience, we also urge pia the content creators to support each other. It's a joint war to support each other for growth. Is that the
But hapo Hapo kwa audience, mi na feel inafaa kuwa ni different kidogo. Na feel Kenyan audience si ati our support. As in Kenyan audience ni it's a hard audience to impress, una get? So ina push many content creators na creatives waende in another level, unaelewa? As in ukicheki umebamba wa Kenya ni either vitu mbili, either unakaa dwanzi kabisa, umefanya kitu ufala kabisa, ama umefanya kitu kali, unaelewa? Huwezi kuwa average. So na feel hapo kwa audience, kwa content, kwa wase wako in the same industry, tunaweza support each other. But kwa audience to please, as in juu audience wakitaka kitu fulani, hiyo ndio audience nataka, so huwezi nyima the people kitu wanataka, una get? So kwa audience sisi as in creative wajitume tu yani, unacheki? Juu kama tuko na audience hard kuimpress, inamaanisha lazima nini quality ya content yetu ikuwe juu yani.
Up game.
So mi na feel hatuwezi blame audience kiplani.
That's really nice. Si mnaona venye nini wenyu watu content creators wenyu wanawapenda, hawezi waekelea makosa hamjafanya.
Wako na content.
So what are some of the highlights of your career as content creators, radio presenters? Nini niyo mnaweza sema mmeachieve and it's something you are looking forward to achieve in a certain period of time?
Ongea na brand manager.
Pardon, come again.
So what are some of the highlights, vitu zenye mmeachieve, mmeweza mmemanage kuachieve as content creators and as radio presenters, enye you didn't see it coming ama you saw it coming, mlikuwa mmeienvision hivi, hizo highlights?
Highlight ya kwanza naweza sema ni kwanza kuwa tu kimoja. Unajua kuwa group kwanza ni limitation. But ndio tufike hapa hadi hii point yenye tuna realize tunafaa kufanya hivi na hivi hadi tuko na vision, sisi wote tuna share the same vision. Hiyo already ni highlight big. Juu vile msa anafikiria si vile huyu anafikiria na si vile nafikiria. Una get? But ikifika point yenye sisi wote tuna the same thing, hiyo ni kitu big. Highlight ya pili ni place tunafanya kazi. Kuwa kuna wasee wamekuwa kwa industry, so wanakushow vile unafaa kufanya. Una get? Tunapata hiyo guidance. Kwa kuna wasee kaa kina Mwalimu Recho, kina DJ Exclusive, wase wote wamekuwa kwa industry for the longest time ever. So wakikushow hii njia unaenda ni wrong, una get, unaelewa yenyewe hapa penye naenda ni wrong.
Ni wrong.
So na feel hiyo ndio the biggest highlight, kwa place yenye msee uko na msee mwenye amekuwa kwa kenye unadu, so anaweza kuguide. Unanipata?
Yes. Ah, okay. So the kind of content you guys do, and I want to pose this question to you kwa sababu kuna venye umejibu. Yeah, it's just a simple question.
Umefurahia?
Nimefurahia. So the kind of content you guys do is real content. You put it, hakuna kui photocopy, mnaiweka point blank.
Nini wivu bro?
Impress.
Hiyo macho yako ni kubwa unanionea wivu.
Visionary. Focus.
So something yenye ni very not common in the country, because everyone right now, for you to get out there, mnataka kuche watu wanachase clout, and it's something that you guys are not doing that. You guys are giving us what you know, ile content yenye wasee wako like, hangesema hivyo. How is that being battling, with people wanting to chase clout, but nyinyi mnapatia the truth to their face?
Okay. So swali yako ni?
Swali yangu ni, how is it been for you from your audience? Audience wanawa receive aje the fact that you give them the truth na si clout mna chase? At the end of the day, I'm chase clout, mnawapatia the reality.
Si you believe in kushape zile vitu zenye, nisemaje, vitu zenye zi ukuwa hapo but wase ulenga, una get? So si you believe kuongea na huyo msee fulani mwenye ako hapa hivyo mtaani, hizo vitu zanapitia daily, hizo manini. So ni kitu ni real. So reality uikubali usiikubali ni fact, as in iko, unaelewa? Huwezi go over. So venye wanatureceive ni saa zingine kuna zenye utakubaliana nazo, kuna zenye utakubaliana nazo, unacheki? So hatuwezi sema ati saa ati lazima wakubaliane nayo. As in si tunaiweka hapo nje, as in ndio maana ni art. Unajua art ni kitu kila mtu ana express vi different, unaelewa? Wewe uta express hivyo, mimi nita express. So kuna yenye utakubali, ndio maana si kila mtu fan wa Otile, unacheki? So wengine ni fan wa Otile, wengine atakuwa fan wa msee mwingine, kitu kaa hiyo. So kuna zenye wata receive, kuna zenye wata receive, but sisi tumeiweka hapo nje. So as in iko hapo, wewe venye utaiconsume ni sawa.
Ah, that's really nice. That's a very good. Yani kitu moja I really admire about you guys, that whatever you guys put there.
Look at you.
But it's so true, because sahizi for any other, not, I'm not saying water, but Wase wanafikiria to get your brand out there lazima ukuwe una chase clout, and something you guys are not doing, lakini your brand is being pushed out there, and that's a very ina impress hata the upcoming content creators.
Ala.
Congratulations. So guys, as we conclude, I would like you guys to tell us what should we expect from you guys? Ni nini mnatuplania nini huku chini ya maji yenye hatuoni? Yeah? What's in the kitchen cooking?
Si ikuwe surprise.
Nataka surprise.
Ache hiyo itakuwa surprise sasa.
Hawezi tupatia ka tiny bit.
Acha ikuwe surprise.
Taribu. Ah, sawa sawa. So as we come to the end of the show, you guys share your social media handles so I can guys find you. Yeah. Nani anafanya kazi ya kushare social media platforms?
Sema haraka haraka. Production manager.
Kila mahali. Instagram, Twitter, Facebook, Snap,
Unataka kutuingiza Snapchat?
Jasema YouTube.
LinkedIn, YouTube, 3 Men Army. YouTube ingia pale 3 Men Army Kenya utatupata. Instagram, Twitter, tuko hapo.
Yeah.
Content safi, content murwa.
Yeah.
Kama hutujui unajifanya.
Na ukifurahia sana kuna paybill.
Ikikubamba sana kuna namba ya sadaka hapo, unaweka hapo vijana wanawe hata rasta ona retouch ndevu kweli. Yeah.
Yeah.
Headboy hapo tumpeleke surgery tupunguze kichwa tushana mwili. Yani support, support.
Yeah, wewe wakupeleke surgery wapunguze macho.
Na hii ni ya vision ya brand bro. Si tuli agree.
Yako ni ya kunionea wivu.
Nikiandika nini script usikuwa na edit. Nilikwambia focus.
Thank you so much guys for joining us today. This was an amazing segment. Nimeenjoy hanging out with you guys. You're such your mad vibe. Your mad vibe. Thank you.
So unasema tuhame tuhamie Mathare juu ya mad vibe.
Mkuje huku. No, not like that.
Oh, so
Mad, mad, mad.
Mad vibe in a good way.
uko na mtu?
Mimi.
Ama uko madly in love? Okay. Uko na mtu?
Yes. Mimi ndio nauliza maswali. Mimi nataka nijibu hiyo, niko na mtu.
Ah!
Ah, niko confirm.
Yote tisa.
10 eh.
Huyo mtu mwambie hata we uko na mtu. Asikuwe confident sana. Hii Nairobi ni yule anakupea.
Alishanipea.
Binadamu ni kushare. Anasema mtu wako ndiye alimpea, so don't mind.
So thank you guys so much for joining us. Make sure you follow us on all our social media platforms. Like, subscribe, comment, share, tell a friend to tell a friend.